Kwanza nianze kwa kuwapa pole sana wananchi wa Tarime, hasa wakazi wa kata ya Turwa ambao wamechagua mgombea, wamechagua kiongozi wanayemtaka, lakini dola kwa kutumia mabavu ya dola na serikali imeamua kupandikiza mtu ambaye wanamtaka yeye wao. Kwa hiyo watu wa kata ya Turwa na wananchi wa Tarime wamedhulumiwa haki yao ya kikatiba ya kufanya uamuzi wa kuchagua kiongozi ambaye wanaamini kwamba kwa kumchagua yeye, kupitia yeye wanaweza kufika pale wanapotaka na kujiletea maendeleo. Kwa hiyo niwape pole sana wakazi wa kata ya Turwa. Lakini cha pili, kuhusu nini kilichotokea, nitaeleza kidogo historia ya uchaguzi huu. Na mimi nataka niwe specifically kwenye uchaguzi wa Tarime kwa sababu sasa hivi chama tuko kwenye kamati kuu ya chama na chama kitatoa ripoti rasmi ya kilichojiri kwa nchi nzima kwenye kata zote 77 na jimbo moja la uchaguzi ambalo leo tangia juzi tumemwona katibu mkuu wa CCM anajisifia kwamba wameshinda kwa 100%. Nini kilichojiri Tarime? Kwanza, mwanzo tu uchaguzi ulipotangazwa kwamba watu wachukue fomu wajaze na warudishe, sisi tulikuwa na mgombea kata ya Turwa na alichukua fomu na akajaza fomu kwa usahihi kabisa, na hasa ikizingatiwa kwamba Tarime ni sehemu ambayo sisi tumefanya siasa za mageuzi muda mrefu, tuna uongozi ambao ni complete, tunaungwa mkono na wananchi, tuna wagombea wazuri kuliko wa CCM kwa miaka yote, iwe kwenye ubunge iwe kwenye udiwani, tunakuwa na wagombea wengi kuliko wao. Hata kwenye kura za maoni za CCM waliochukua fomu ni watatu, sisi Chadema walikuwa watu zaidi ya 10 kwenye hiyo kata moja. Kwa hiyo kwa maana ya kwamba chama na wagombea tulikuwa nao wazuri. Tukampata mgombea wetu mmoja akaenda akachukua fomu akajaza. Tulipoirudisha fomu mgombea akainguliwa. Kwa mujibu wa utaratibu, ukisoma kitabu hiki cha sheria ya uchaguzi na ukisoma hiki kitabu cha maadili ya uchaguzi ya mwaka 2005 2015, hivi ndivyo vitabu vinavyoongoza taratibu za kiuchaguzi. Kitabu cha sheria ya uchaguzi na kitabu cha maadili ya kiuchaguzi, nini kifanyike, nini kisifanyike wakati wa uchaguzi wowote. Hivi hapa ambavyo vilitungwa mwaka 2015, na sasa tukizingatia kwamba uchaguzi tunaofanya huu ni mwendelezo wa uchaguzi wa mwaka 2015. Kwa hiyo hata watu waliojiandikisha mwaka 2014 ndio bado daftari hilo tunalitumia. Hatujai kurekebisha. Kipindi hiki cha Rais Magufuli hatujai kurekebisha. Japo sheria inasema daftari lirekebishwe mara mbili kabla ya uchaguzi mkuu. Kwa maana ya kwamba daftari lilipaswa kurekebishwa nusu ya tangia mwaka 2014 limerekebishwa, itakiwa lirekebishwe mwaka jana mwezi wa 9 wa 10, na lije lirekebishwe tena mwaka 2010 na 2019. Mpaka sasa halijafanywa marekebisho hata mara moja tangia mwaka 2014. Kwa daftari tunalotumia watu waliojiandikisha mwaka 2014 ndio tunaotumia. Kwa mgombea wetu alichukua fomu, akajaza, akarudisha. Utaratibu wa kumuondoa mgombea kwenye kugombea uko wazi ukisoma kitabu hiki. Kuna mambo ambayo ukikosea unatakiwa uondolewe. Yani mgombea mwenzako akikuwekea pingamizi, mapingamizi yanaweza kuwekwa na mgombea wa chama kingine au msimamizi wa uchaguzi. Lakini ukiwekewa pingamizi unajaziwa kitu kinaitwa form namba 12, kwamba bana, Kulingana na fomu uliyojaza tumekuta makosa 1, 2, 3 na tumekuondoa kugombea. Sasa unapewa ile fomu namba 12 ikiwa imeeleza yale mambo, ili uitumie hiyo fomu kujibu mapingamizi hayo, kukata rufaa. Kwa sababu unapoondolewa kwa mfano kwenye kata, uchaguzi unapoitishwa kwenye diwani, level inayosimamia huo uchaguzi wa udiwani ni msimamizi wa msaidizi wa uchaguzi wa kata ambaye anakuwa ni mtendaji wa kata. Kwa kama umeinguliwa kwenye kata, unakata rufaa kwenda wilayani kwa msimamizi wa uchaguzi. Kama rufaa yako haijasikilizwa, unaweza kukata tena zaidi kwenda ngazi ya kitaifa ambayo ni kwenye Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa hiyo mgombea wetu aliondolewa kwenye kata, na bahati mbaya unaondolewa kwenye kata na msimamizi msaidizi wa uchaguzi akishirikiana na msimamizi wa uchaguzi ambaye yeye alipaswa abaki wilayani asubiri rufaa iende kwake, anakuja kushiriki. Kwa hiyo mtu ambaye tayari ungetakiwa kukata rufaa kwenda kwake, yeye tayari ameshashiriki hapa na huyu mtu wa chini kukuondoa. Kwa hiyo akaondolewa, na hoja zao zilikuwa mbili. Kwamba hoja ya kwanza, picha ya mgombea wetu, picha aliyopeleka ile ambayo unapeleka na fomu, imegongwa muhuri na hakimu aliyemwapisha. Sasa hilo kwa mujibu wa sheria sio kosa la makosa yanayopaswa kumuondoa mgombea ni makosa yake, sio makosa yaliyofanywa aidha na hakimu au na tume yenyewe au na nini. Kwa walipomuondoa tukaijibu, tukaomba kwanza fomu ya kujibu ambayo hawakutupa kwa sababu walimuondoa kihuni. Iliandikwa tu kwenye ile fomu ya pale nje kwamba hatujakuteua, sio kwamba walimpa fomu namba 12 ambayo ilikuwa imejazwa yale mambo kwa mujibu wa utaratibu wa kiuchaguzi ambao umeandikwa kwa sheria. Wakasema fomu yako iligongwa muhuri na hakimu. Kwanza kwenye sheria hamna sehemu yoyote imekuwa stated kwamba fomu ikigongwa muhuri ni kosa na ni picha, lakini hakuna sehemu yoyote ambayo mgombea alihusika. La pili, msimamizi akasema miongoni mwa watu 21 waliokuwa wamemdhamini, unapokuwa unajaza fomu ya kugombea unapaswa udhaminiwe na wapiga kura wa eneo husika. Kama ni jimbo, utadhaminiwa na watu kwenye eneo la jimbo lako. Kama unaweza ukachukua mtu kutoka kwenye kata yoyote akakudhamini. Kama ni kata, uchukue wadhamini wako kutoka kwenye eneo husika la kata yako. Kama ni mgombea urais, fomu yako itadhaminiwa na watu kutoka at least kwenye mikoa 10 ya nchi nzima. Kwa hiyo kwenye kata mgombea anatakiwa kuwa na wadhamini wasiozidi 10. Wasiozidi 10. Sheria na fomu ile imeandika kabisa wadhamini wasiozidi 10. Sasa yani wasiopungua 10, I mean, sio wasiozidi, wasiopungua 10. Kwa sisi kwa kujua hila za hawa watu tukatafuta wadhamini 21, kwamba kama kuna mtu yoyote miongoni mwa wale kitambulisho chake, kwa sababu anaandika na namba ya vitambulisho, itaonekana kitambulisho chake labda kina matatizo, namba imetofautiana na iliyopo kwenye daftari na nini, tuwe na wigo mpana. Kwa hiyo tukawa na wadhamini 21. Sasa nimalizie hapo. Msimamizi akawa amemuondoa mgombea wetu kwamba wadhamini wake wawili wameandika kwenye sehemu ya saini ile inaandikwa, unaandika jina, namba ya kitambulisho na sign, signature. Akamwandika kwamba tunakuondoa moja kwa sababu picha yako imegongwa muhuri na hakimu, mbili kwa sababu saini za wagombea wako saini za wadhamini wako wameandika majina. Sasa kwa tafsiri ya msimamizi yule wa Tarime, jina sio saini ya mtu. Lakini ukisoma kwenye dictionary na ukisoma kwenye kamusi, saini ni nini? Ni alama inayokutambulisha. Hata ukiandika zero, unayoiandika vile vile irudiwe vile vile kila wakati na kila muda. Kwa hiyo ukiamua kuandika jina, ukiamua kuweka kidole, ukiamua kuweka sign yoyote, ili mradi utaiandika hivyo hivyo kila mara unapotaka, ni sign, ni signature. Sasa msimamizi akasema mdhamini anaondolewa bila kuconsider kwamba basi tuangalie hao wawili kama wamekosa vigezo, kuna wengine 19 kati ya 21, nitafute tu watu 10. Hakufanya hivyo. Tukaapili kwenye tume ya uchaguzi, akarudishwa mgombea wetu. Amerudishwa baada ya siku zaidi ya 9. Kwa ameanza kufanya kampeni tarehe 29. Ameanza kufanya kampeni tarehe 29, siku karibia 9 tangia uchaguzi uanze, ameisha picha. Tume ikatupilia mbali yale maamuzi, ikamrudisha mgombea wetu kugombea. Kwa hiyo tumefanya kampeni kwa siku kuanzia tarehe 29 mpaka tarehe 8. Maana uchaguzi ulikuwa, siku ya kufunga kampeni ilikuwa tarehe 11 na siku ya uchaguzi ilikuwa tarehe 12. Tumefanya uchaguzi kuanzia tarehe 29 mpaka tarehe 8. Msimamizi tena akamsimamisha mgombea wa Chadema. Hapa tuzungumzii mambo mengi ya hovyo hovyo ambao walikuwa wanafanya hapa katikati. Kamsimamisha mgombea wa Chadema tena kampeni. Sasa hapo ndo kwenye tatizo lenye uzito zaidi ambalo nitalieleza kuhusiana na sasa alichofanya. Sio kama una swali ulitaka kuniuliza.
Nataka hapo kwenye hizo swala, ile shutuma ya NEC kuiandikia barua polisi kwamba zile kampeni zifanye nini, zisitishwe.
Sawa. Sasa tarehe 8 ndio siku hiyo sasa ambayo kampeni zetu zilisitishwa. Kampeni za mgombea wetu wa uchaguzi zilisitishwa. Kwanza, kila kitu kinachotakiwa kufanyika kinapaswa kufanyika kwa mujibu wa sheria. Yaani kusimamisha mgombea kampeni, kumpa adhabu yoyote mgombea wakati wa kampeni, kumuondoa mgombea, hivyo ni vitu ambavyo vipo kwa mujibu wa sheria, na muda wote unapotakiwa kuvifanya lazima uvifanye kwa mujibu wa sheria. Kitabu hiki cha maadili kimeandika, kuna sehemu kinazungumzia yasiyotakiwa kufanywa na tume, yasiyotakiwa kufanywa na vyama vya siasa, yasiyotakiwa kufanywa na msimamizi wa uchaguzi. Kuna sehemu kinasema kwamba msimamizi wa uchaguzi hapaswi kabisa kupendelea chama chochote cha kisiasa au mtu yoyote miongoni mwa wagombea. Yaani anapaswa awe neutral wakati wote. Kuna sehemu hapa wamezungumza kuhusu wakuu wa wilaya kushiriki kwenye campaign, upande wa vyama vya siasa au kufanya nini. Yote hayo yamekatazwa hapa kwenye kitabu hiki cha maadili. Sasa tarehe 8 asubuhi sisi tulikuwa tumepata ugeni pale Tarime wa viongozi mbalimbali wa kitaifa, akiwemo ndugu Zitto Kabwe wa chama cha ACT ambaye alikuja kushirikiana na sisi kwenye kampeni yetu tarehe 8. Tumeandaa mkutano tarehe 7 jioni, matangazo tarehe 8 asubuhi, tumepamba eneo la mkutano, tumekwenda kwenye mkutano. Tumefika kwenye mkutano, baada ya dakika kama chache polisi wakaingia pale. Wakatuambia tuondoke kwenye eneo la mkutano. Tukauliza tunaondoka kwa sababu zipi? Leo hili ni eneo ambalo liko kwenye ratiba. Tukatoa ratiba kwamba ratiba yetu ya kiuchaguzi inaonesha tunapaswa kufanya mkutano kwenye hili eneo ambalo tunafanyia mkutano, ambalo lilikuwa ni eneo la Mkuyuni, eneo la wazi la Mkuyuni. Na ratiba hii hapa imepitishwa na tume ya uchaguzi na nyie polisi mna nakala. OCD akatoa barua ya kuonesha kwamba ameandikiwa na msimamizi wa uchaguzi kwamba sisi tumeondolewa kwenye kampeni kwa sababu kamati ya maadili ambayo kweli ina mamlaka ya kuondoa mtu kwenye kumpa adhabu mtu, ikiwemo ya kumfungia mikutano ya kampeni akiwa amefanya makosa. Yapo makosa ambayo yamekatazwa, kutumia lugha mbaya, kutumia lugha za ubaguzi, kufanya nini tu, maadili, kikao cha maadili ambacho kikao hicho kinakuwa na wajumbe wake kwa mujibu wa kitabu hiki wako formulated. Kwa mfano ni vyama vinavyogombea. Kwa mfano Tarime kulikuwa na vyama vitatu vinavyogombea. Kulikuwa na chama cha NCCR Mageuzi, kulikuwa na chama cha Chadema na kulikuwa na CCM. Alafu kuna msimamizi wa uchaguzi ambaye anakuwa ni mwenyekiti na kuna watu wa tume ya uchaguzi. Kwa hiyo hicho ni kikao ambacho kinakuwa formulated hivyo. Vyama vya siasa, msimamizi wa uchaguzi na watu wa tume ya uchaguzi.
Na wanaoruhusiwa kupiga kura kwenye kile kikao ni vyama vya kisiasa. Yaani kwamba mnapojadili yale maamuzi, mkitaka kufanya maamuzi, kitabu hiki kinaeleza maamuzi yote yatafanywa kwa kura zilizopigwa na vyama vya uchaguzi, vyama vinavyoshiriki uchaguzi ule. Kwa hiyo tukamuuliza msimamizi nani OCD, wewe unakuja kutuzuia kwa utaratibu gani? Fomu yetu hii hapa, nani ratiba yetu hii hapa, mkutano tumeandaa mpaka jana, tumeshapokea wageni, unatusimamishaje? OCD akatuonesha kwenye pale pale kwenye uwanja wa mkutano kwamba ana barua ya kutoka kwa msimamizi wa uchaguzi. Sasa tukamwambia hiyo barua ni batili kwa sababu ukisoma kitabu hiki hapa cha maadili kinaeleza procedure ya mtu kusimamishwa, kwamba basi tunakubali kwamba mkurugenzi huyo msimamizi amekwambia wewe kwamba sisi tunalalamikiwa, lakini kitabu cha maadili hiki kinasema hii ibara ya 5.6, malalamiko yote yanajadiliwa na kuamuliwa katika kikao cha kamati ya maadili ya uchaguzi kwenye ngazi husika. Kama ni ngazi ya kata, tume ya maadili, kamati ya maadili ya kata ndio itaamua. Kama ni jimbo, kamati ya maadili ya jimbo itaamua. Kama ni ya ngazi ya kitaifa, kamati ya maadili ya kitaifa itaamua. Sasa kinaeleza procedure kwamba kama wewe labda tuseme wewe ni chama X, unamlalamikia Heche wa chama F, labda CCM wanatulalamikia sisi Chadema. CCM wanapaswa kuandika kwa mujibu wa kitabu hiki, wanapaswa kuandika malalamiko yao ndani ya masaa 72 kutokea tukio litokee. Ndani ya masaa 72, ukurasa wa 21 au vitabu vingine ukurasa wa 22, ibara ya 5.6. Ndani ya masaa 72 CCM huyu imemlalamikia kwamba Heche kwenye mkutano wake X amenichafua mimi au amemchafua mgombea wetu. Wanaiandikia tume. Wanamwandikia msimamizi wa uchaguzi. Msimamizi wa uchaguzi ana notify yule aliyelalamikiwa ndani ya masaa 48. CCM imeandika labda tuseme masaa 72, ndani ya masaa 72 msimamizi wa uchaguzi anamwandikia yule aliyelalamikiwa ndani ya masaa 48. Sio mimi, ni kitabu hiki kinaeleza. Ibara ya 5.6 kipengele C kinasema baada ya kupokea malalamiko, kamati ya maadili itamtaka aliyelalamikiwa kuwasilisha, yani itamwandikia yule aliyelalamikiwa ndani ya masaa 48 au amejibu. Umenielewa vizuri? Kwa maandishi kwamba bana Heche umelalamikiwa na CCM na mimi nina masaa 48 mengine ya kujibu kwa maandishi. Nasema kipengele C, baada ya kupokea malalamiko hiyo kamati ya maadili, kamati itamtaka aliyelalamikiwa kuwasilisha utetezi wake kwa maandishi ndani ya saa 48 tangu kupokea malalamiko. Yaani yule msimamizi akinipa mimi malalamiko ya CCM kwamba CCM wamekulalamikia umewatukana, au mtu fulani amekulalamikia wewe umesema mambo mabaya, mimi ndani ya 48 hours tangia muda ambao nimeyapokea natakiwa kuwa nimejibu. Na yule msimamizi anapaswa aniletee hayo malalamiko kwa maandishi na kwa dispatch. Sasa kilichotokea Tarime ni nini? Mkurugenzi au msimamizi wa uchaguzi msaidizi yeye mwenyewe, kwa mfano sisi anasema tulilalamikiwa tarehe 7 jioni. Tumelalamikiwa tarehe 7 jioni saa 12, saa 6 mchana tumeishafungiwa mikutano yetu. Hatujaletewa barua ya kulalamikiwa. Hata leo mkimpigia mumuulize kwamba dispatch mlioipelekea Chadema kuonesha mmewasave hiyo barua iko wapi. Sasa hesabu tangia saa 12 jioni mpaka saa 12 asubuhi ni masaa 12. Saa 1 asubuhi, saa 2, saa 3, saa 4 mpaka tunaenda kwenye mkutano saa 9 ni masaa 9. Jumlisha hapa masaa 12 na masaa 9 ni masaa 21. Bado masaa 48 hayajaisha. Tayari ameshafuta mikutano yetu.
Ilikuwaje sasa mpaka zile vurugu, polisi wakaamua kutumia nguvu mpaka mbunge?
Ndo mimi nasema ni kutokufuata sheria. Ndio hicho nachoeleza kwamba hata kama tungekuwa tumelalamikiwa, hata kama angekuwa ametukabidhi barua, hata kama tungekuwa nani, bado muda wa sisi kujibu ulikuwa haujaisha, kwa sababu ni saa 21.
Kwa hiyo hata kama tungekuwa tumepewa barua jioni ile ambayo hiyo barua hatukuipata, na kama CCM ililalamika jioni, na maana tulipewa barua asubuhi, hata kama tungekuwa tumepewa asubuhi bado ni masaa 5 au 6 au 7. Kitabu hiki cha sheria kinasema tuwe tumejibu ndani ya masaa 48. Kwa hiyo bado tulikuwa na muda, tulikuwa na muda wa kuendelea kufanya mikutano bila bugdha yoyote mpaka masaa 48 yaishi. Kwa hiyo msimamizi hakufuata sheria, polisi nao wanalinda watu wasiofuata sheria.
Kwa mantiki hiyo sasa,
Polisi ambao walipaswa kusimamia sheria ya nchi inavyosema kitabu cha maadili, wamwambie msimamizi hatuwezi kumsimamisha mtu kwa sababu masaa 48 hayajapita yaliyopo kisheria. Wakatumia mabomu, wakatumia nguvu, wakatumia pesa za umma kuja kukamata watu, kupiga mbunge. Tena mbunge mwanamke akapigwa na polisi wa kiume zaidi ya 5, kinyume cha utaratibu, kinyume cha sheria. Kwa hiyo ndio scenario kwamba tunadili na watu ambao impunity katika taifa hili imefikia kiwango ambacho watendaji wa serikali hawafuati tena sheria. Polisi wa nchi wanalinda watu wanaovunja sheria kwa sababu ya kulinda maslahi ya chama kimoja ambacho wananchi hawakitaki, wanapandikiza. Kwa hiyo hii ni scenario namba 1. Sio kama una swali jingine hapo kuhusiana na hiyo.
kwa hali hiyo sasa, kilichotokea Tarime, tunaelekea katika uchaguzi wa 2020. Kwa hali ilivyotokea Tarime, unafikiri 2020 hali itakuwaje?
Kabla hatujafika huko, mimi nimalizie sasa haya. Kwa hiyo hii mgombea wetu akasimamishwa kwa ujeuri, kwa kiburi, bila kufuata sheria. Kuanzia tarehe 8 asifanye mikutano ya campaign mpaka kampeni inapoisha. Kwa hiyo ni la kwanza. Lakini tarehe 9 NCCR wao walikuwa na mkutano. Wakatualika sisi tarehe 9 kwenye mkutano wao. Kwa tukashirikiana kama vyama vya Ukawa, mgombea wetu akasalimia kwenye mkutano wa NCCR, Zitto akaenda kuongea kwenye mkutano wa NCCR tarehe 9 jioni hiyo hiyo, bila kufuata utaratibu, bila kuitisha kikao cha maadili, bila kufanya nini. Msimamizi wa uchaguzi tena akajigeuza yeye kuwa tume ya maadili, akasimamisha na mikutano ya NCCR. Maamuzi haya nimekuambia, mind you, kwa mujibu wa kitabu hiki yanapaswa kufanywa na tume ya maadili peke yake, sio msimamizi wa uchaguzi. Msimamizi wa uchaguzi ni refari tu peke yake. Yaani ni refa tu katika kile kikao, lakini yeye hana maamuzi. Yaani ni kitu cha ajabu kwamba refa anapiga penalty kufunga timu pinzani. Kwa ndicho kinachofanyika. Kwa akasimamisha na NCCR, wakabaki CCM peke yake wanafanya kampeni. Lakini wamefanya kampeni tarehe 8 peke yao, tarehe 9 peke yao, tarehe 10 peke yao, tarehe 11 peke yao wakafunga kampeni. Kura zimepigwa tarehe 12. Kati ya vituo 13 vya uchaguzi kwenye jimbo, kwenye kata ya uchaguzi ya Turwa, Chadema wameshinda kwenye vituo 9, CCM wameshinda kwenye vituo 4, ambavyo ni kituo cha Chekechea Gimenya, kituo cha Lebu Sekondari A, kituo cha ofisi ya kata Turwa na kituo cha ofisi Turwa. Vituo 4 peke yake kati ya vituo 9. Na matokeo yote tukawa na fomu zote ambazo tumetoka nazo kwenye vituo, ambazo ni fomu namba 21C ambazo naweza kukuonesha hapa, sina hard copy lakini nina kopi zake kwenye simu yangu, zile zilizopigwa picha ninazo hapa kwenye simu yangu zote, fomu 13. Na kwa maana hiyo tukawa tumeishinda CCM kwenye uchaguzi kwa sisi kupata kura 1164 na CCM kupata kura 1088. Fomu zote hizi hapa ambazo zilienda kwenye majumuisho. Lakini tumefika kwenye majumuisho, msimamizi wa uchaguzi amemtangaza mtu wa CCM, na amemtangaza baada ya kuwa amefanya tallying kwenye vituo 12, akarudi akasema kituo kimoja cha mwisho CCM wamepata kura 400, Chadema wamepata 106, NCCR wamepata 16. Kituo hicho anachokitaja shule ya sekondari, kituo cha sekondari Turwa A, waliojiandikisha kupiga kura hapo mwaka 2014 ni watu 350. Lakini yeye anasema CCM imepata kura 400, Chadema imepata kura 106, NCCR 16. Yaani waliojiandikisha mwaka 2014 ni 350, lakini CCM inapata kura 400. Yaani ni maajabu ambayo yanatokea Tanzania peke yake, kwamba tangia mwaka 2014 hakuna aliyehama, hakuna aliyekuwa na udhuru siku hiyo wa kuugua, hakuna aliyefariki labda, hakuna hata mtu ambaye hakwenda kupiga kura kwa sababu ya inconvenience yoyote, na bado kura zikaongezeka kutoka kura za kawaida zilizojiandikisha 350 mpaka 500, kwa sababu ukichukua kura za Chadema 106 alizozitaja, ukachukua za NCCR 16 zinakuwa 122, ukajumlisha na za CCM 400, kwa hiyo ni 522. Yaani zimepanda kutoka kura 300 2014 iliyojiandikisha mpaka kura 500. Sheria ya uchaguzi, kwenye kitabu hiki cha sheria ya uchaguzi, kituo kikubwa zaidi cha kupigia kura mwisho kinatakiwa kuwa na wapiga kura 450. Wakivuka hapo, hicho kituo kinapaswa kugawanywa. Lakini maajabu ya Tarime na ya Turwa na ya serikali hii ya CCM kwamba kituo kinakuwa na wapiga kura mpaka 500 ambao hawakujiandikisha, lakini wanaongezeka tu kila mwaka. Yaani ukijiandikisha 300 kwa CCM inaweza kufika mwaka 2020 hicho kituo kina wapiga kura 1000. Na polisi wakalinda ujinga huu na uhalifu. Mtu ametangazwa ambaye alishindwa, wananchi wameporwa haki yao.
Twende kwenye jambo la msingi lile kwamba wana Tarime sasa, kwa hali ilivyo kule Tarime ya uchaguzi mdogo uliopita mwaka 2020 wategemee nini kwa hali hii?
Kwanza, katika mazingira yaliyokuwepo kulikuwa na polisi wa FFU kutoka mkoa mzima, kwa sababu ilikuwa ni kata moja peke yake. Na hii ni kata ambayo DC ameshiriki kufanya impunity, ma DC, DSO, mkuu wa mkoa wameleta FFU wa mkoa mzima kutoka Rorya, kutoka Bunda, kutoka Serengeti, kutoka mkoani Mara. Na hii ni baada ya kuattempt. Sisi tumewarekodi, tumemrekodi DC, tumewarekodi DSO, wanajaribu kumshawishi mgombea wetu ajiondoe. Tumewarekodi, wampigia simu. Baada ya kushindwa mgombea wetu kukataa kujiondoa, wameleta hiyo FFU wa mkoa mzima, ndio wamekuja kufanikiwa kupora uchaguzi wa kata moja. Na sisi tuliwasihi watu wa Tarime wasifanye fujo yoyote kwa sababu ya kata moja, wasije wakaumia. Kwa sababu tuna ushahidi wote, tutakwenda mahakamani, tutapinga haya maamuzi mahakamani, na Jumatatu tutafaili kesi ya kuomba kutengua matokeo ya uchaguzi wa kata ya Turwa, kwa sababu ni uhuni tupu uliofanyika. Sheria zote zimevunjwa, kuanzia sheria za maadili, hakuna utaratibu uliofuatwa. Hata mkurugenzi ukimuomba, kwa sababu kikao cha maadili kinapokaa kunahitajika muhtasari, ukimuomba muhtasari hata wa kikao kimoja hana. Ukimuomba dispatch ya kuisave Chadema na warning au na nini, kitabu hiki kinasema hatua ya kwanza sio kumfungia mtu kufanya campaign. Unamuoni, unampa onyo, unampa onyo kali, unaenda hatua ya tatu, hatua ya mwisho kabisa ndio kumfungia kufanya campaign. Chadema haijawahi kuonywa, haijawahi kupewa onyo kali wala karipio kwa maandishi. Yeye anachukua hatua ya mwisho ambayo sheria haimruhusu, imeeleza mrorongo kwamba mtu anapokuwa amefanya kosa hili ifanyike hivi. Kwa tutakwenda kwanza kwa kukiuka taratibu zote, kiuka taratibu za majumuisho, kwa kukiuka na kutangaza mtu kwa matokeo feki. Tutakwenda mahakamani. Lakini nini kitafanyika? Kwanza mimi nafurahi kwamba serikali hii ya Rais Magufuli ambayo iko peke yake tangia mwaka 2015, wao tu ndio wanafanya siasa. Wamefungia vyama vingine, wamecontrol bunge live, vyombo vya habari. Hata jana ulimuona katibu mkuu wa CCM anazungumza, television ya taifa ambayo ni ya kwetu wote, tunalipa kodi. Mimi mshahara wangu unawalipa wafanyakazi wa TBC, mshahara wangu, kodi ya mshahara wangu ina Ina service vipuli vya TBC. Lakini TBC leo imegeuka ni mali ya CCM, inawatangaza CCM. Jana katibu mkuu wa CCM alikuwa anazungumza, alikuwa live, lakini katibu mkuu wetu akizungumza hapa, TBC hawezi kuirusha live, hata tukitaka kulipia watakataa. Vyombo vyote vya habari viko controlled. Rais Magufuli amefanya kampeni peke yake na chama chake kwa kutumia dola na kutumia nini tangia 2015, lakini leo tunakwenda kwenye uchaguzi, wamepata resistance ambayo hawajawahi kuona, mpaka imebidi watumie dola kunyang'anya matokeo ya watu. Kwa nini kitatokea 2020? Wananchi wataipinga zaidi serikali kwa sababu maisha yanazidi kuwa magumu. Leo mfuko wa simenti umepanda kutoka shilingi 13,000 hapa Dar es Salaam mpaka 18,000. Kwa mnyonge ambaye Rais Magufuli alikuwa anasema yeye ni rais wa wanyonge, ambaye angekuwa anawatetea wanyonge wapate kujenga. Nafikiri msaada mkubwa unaoweza kumpa mnyonge ni kumsaidia ajenge. Nondo imepanda kutoka 13,000 mpaka 25,000. Sukari imepanda bei, kila kitu kinazidi kuwa hatari, maisha yanazidi kuwa magumu. Nafikiri kutakuwa na wananchi wataipinga zaidi CCM. Na kwa sababu CCM hawatakuwa na uwezo, tutakuwa na wagombea nchi nzima, hawatakuwa na uwezo wa kuhamisha au FFU kutoka mkoa mzima kupeleka kwenye kata moja. Watapata aibu ambayo hawajawahi kuona. Lakini pia kama chama, lazima chama chetu kitatoa mwongozo katika siku za hivi karibuni nini kitafanyika. Hatuwezi kuendelea na hali hii ambayo matokeo ya wananchi yanapindishwa. Na mimi niwaambie wananchi, wao ndo wenye uwezo wa kulinda maamuzi yao wanayokuwa wameyafanya kwenye chaguzi. Tumeona nchi zote watu wanaolinda maamuzi yao ni wananchi, kwa sababu haya ni maamuzi ya wananchi, yanabatilishwa na mtu mmoja au kwa kikundi ka watu wawili kwa maslahi yao, sio kwa maslahi ya wananchi. Kwa wananchi wasimame imara kulinda maamuzi yao kwamba hapana. Na njia sahihi ya kulinda maamuzi yao ni wananchi kujitokeza kwa wingi kwenye vituo vya kupigia kura, kukaa mita 100 na kwenda kwenye kituo cha majumuisho na kuwaambia, mkifanya ushenzi mkurugenzi kubadilisha matokeo, hatutaelewana hapa nje. Hakuna polisi wa kuweza kuzuia wananchi. Wako pale makao makuu ya jimbo la majumuisho, wako watu 3,000, hakuna polisi wa kuweza kuwazuia, au 4,000 au 5,000. Haipo, tuna experience hiyo. Mimi nilitangazwa Tarime mwaka 2015, sio kwa sababu walitaka nitangazwe, ni kwa sababu ya nguvu ya umma. Na maeneo yote ambayo wapinzani wametangazwa, wanatangazwa kwa sababu ya nguvu ya umma kujitokeza, na maeneo yote walioibiwa ni pale ambapo nguvu ya umma haikujitokeza.
Chama cha Mapinduzi kimejinasibu kujipanga katika kukutoa wewe kwenye jimbo la kwako wewe ulivyo huko hususan uchaguzi wa 2020. Kauli hii kwanza unaitathmini vipi na umejipangaje 2020?
Nawakaribisha sana, nawakaribisha hata kesho, na wahamie Tarime wote. Kwanza hawana uwezo wa kunitoa, kwa sababu mimi nazungumza wananchi. Wananchi ndio wana uwezo wa kunitoa mimi kwenye madaraka, sio wao. CCM hawana mamlaka, hawana wanachama hao, hawana influence hiyo. Sisi kazi tulioifanya kwa madiwani wetu halmashauri inayoongozwa na Chadema, kwa mimi mbunge, kazi tulioifanya hawajawahi kuifanya kwa miaka yote walioongoza jimbo. Kwa hawana wananchi, hawana support, hawana nini. Na kata ya Turwa ilikuwa ni mfano wa kuonesha kwamba hawawezi kushinda Tarime. Kwa kutegemea polisi, kutegemea dola kunitoa, wasahau. Kwa sababu mwaka 2020 sio 2018. Wananchi watajitokeza kwa wingi kulinda matokeo yao. Hawana uwezo kabisa kabisa kabisa. Na mimi nataka nimwambie, hii ni changamoto kwa Bashiru Ally, katibu mkuu wa CCM na mwenyekiti wa CCM ndugu Magufuli, kwamba wao kama wanasema chama chao kinakubalika, twende kwenye uchaguzi ambao ni free and fair, kesho yake watakuwa chama cha upinzani. Bila dola, bila polisi, bila usalama, bila wao kulindwa, wagombea wetu kupigwa, kuporwa fomu, watu kunyang'anywa fomu zao ili wapite bila kupingwa, kufanya uhuni. Kesho yake asubuhi CCM ni chama cha upinzani kikiwa na chini ya wabunge 10. Kesho asubuhi. Kwanza mimi nasikitika tu kwamba mpaka leo Chama cha Sheria cha Wanawake Tanzania hakijatoa tamko kuhusu mwanamke mwenzao kupigwa na wanaume na kuharasiwa Kupigwa, kukanyagwa, mpaka sasa hivi anaumwa, spinal cord yake inabidi akafanyiwe vipimo zaidi. Na laumu TGNP, na laumu Taura, na laumu vyama vyote vya kutetea haki za wanawake. Kwa nini mpaka leo wako kimya kukemea uovu huu wa serikali, dola ya nchi kupiga wanawake? Wakati hapa nyuma juzi ilitoka statement kwamba mashangazi watapigwa, sijawasikia. Ni kwa nini wananyamazia matendo haya ya kudhalilisha wanawake, lakini kwenye masuala ya sherehe ndio wanajitokeza kwamba sisi wanawake. Wanawake hawawezi kuungana tu kwenye masuala ya kisherehe na furaha. Wanatakiwa wawe kitu kimoja, hasa wakati wa kupigania haki za wanawake. Niwapongeze Maria Sarungi na wenzake na mwenyekiti na rais wa TLS ambao walijitokeza kwa uwazi kukemea kitendo cha mwanamama yule mbunge kupigwa. Sheria za nchi yetu zinasema, Bwana Heche, ukiona mtu anafanya kosa kinyume cha sheria tunaruhusiwa kumwaresti au kukataa. Esther alikuwa anatetea sheria kusimamiwa. Anasema jamani, kitabu cha maadili kinasema hivi, nyie hamwezi, polisi kwanza hamwezi kutuletea barua sisi uwanjani. Hii barua ilipaswa iletwe na msimamizi wa uchaguzi, sio nyie. Na hata kama ingekuwa imeletwa bado tuna 48 hours zinazoturuhusu. Sasa ni chini ya masaa 8, mnatuzuiaje kufanya mkutano? Kwa hiyo Esther amepigwa akiwa analinda, anatetea na kuheshimu katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na sheria zake ambazo yeye kama mbunge siku anaingia bungeni aliapa kuzilinda. Kwa mimi nichukue nafasi kwanza kumpongeza Esther kwa kulinda na kutetea katiba ya Jamhuri ya Muungano, lakini watu waovu wasiofuata sheria, wasiofuata taratibu za nchi wakampunish kwa yeye kusimamia sheria na kulinda katiba. Kwa wale wanaolaumu kwenye mitandao hawajui kilichotokea. Tulikuwa pale, mabomu yamepigwa. Esther hakukamatwa peke yake, alikamatwa na watu zaidi ya 9 waliokuwa wanamlinda, wanamsafeguard. Na sisi kama watu wa staarabu hatukuona nia yoyote ya kuchochea wananchi kupambana na polisi wetu ambao walikuwa na bunduki na silaha za moto, na Esther akiwa raia mwema na alikuwa chini ya ulinzi. Kwa tuliamua kutumia ustaarabu, lakini it won't go unpunished. Halitaenda hivi hivi. Tutawafungulia mashtaka wale askari kwa majina waliompiga yule mwanamke na kumfanyia assault. Kwanza mimi nasikitika tu kwamba mpaka leo Chama cha Sheria cha Wanawake Tanzania hakijatoa tamko kuhusu mwanamke mwenzao kupigwa na wanaume na kuharasiwa, kupigwa, kukanyagwa, mpaka sasa hivi anaumwa, spinal cord yake inabidi akafanyiwe vipimo zaidi. Na laumu TGNP, na laumu Taura, na laumu vyama vyote vya kutetea haki za wanawake. Kwa nini mpaka leo wako kimya kukemea uovu huu wa serikali, dola ya nchi kupiga wanawake? Wakati hapa nyuma juzi ilitoka statement kwamba mashangazi watapigwa, sijawasikia. Ni kwa nini wananyamazia matendo haya ya kudhalilisha wanawake, lakini kwenye masuala ya sherehe ndio wanajitokeza kwamba sisi wanawake. Wanawake hawawezi kuungana tu kwenye masuala ya kisherehe na furaha. Wanatakiwa wawe kitu kimoja, hasa wakati wa kupigania haki za wanawake. Niwapongeze Maria Sarungi na wenzake na mwenyekiti na rais wa TLS ambao walijitokeza kwa uwazi kukemea kitendo cha mwanamama yule mbunge kupigwa. Sheria za nchi yetu zinasema, Bwana Heche, ukiona mtu anafanya kosa kinyume cha sheria tunaruhusiwa kumwaresti au kukataa. Esther alikuwa anatetea sheria kusimamiwa. Anasema jamani, kitabu cha maadili kinasema hivi, nyie hamwezi, polisi kwanza hamwezi kutuletea barua sisi uwanjani. Hii barua ilipaswa iletwe na msimamizi wa uchaguzi, sio nyie. Na hata kama ingekuwa imeletwa bado tuna 48 hours zinazoturuhusu. Sasa ni chini ya masaa 8, mnatuzuiaje kufanya mkutano? Kwa hiyo Esther amepigwa akiwa analinda, anatetea na kuheshimu katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na sheria zake ambazo yeye kama mbunge siku anaingia bungeni aliapa kuzilinda. Kwa mimi nichukue nafasi kwanza kumpongeza Esther.
Kwa kulinda na kutetea katiba ya Jamhuri ya Muungano, lakini watu waovu wasiofuata sheria, wasiofuata taratibu za nchi wakampunish kwa yeye kusimamia sheria na kulinda katiba. Kwa wale wanaolaumu kwenye mitandao hawajui kilichotokea. Tulikuwa pale, mabomu yamepigwa. Esther hakukamatwa peke yake, alikamatwa na watu zaidi ya 9 waliokuwa wanamlinda, wanamsafeguard. Na sisi kama watu wa staarabu hatukuona nia yoyote ya kuchochea wananchi kupambana na polisi wetu ambao walikuwa na bunduki na silaha za moto, na Esther akiwa raia mwema na alikuwa chini ya ulinzi. Kwa tuliamua kutumia ustaarabu, lakini it won't go unpunished. Halitaenda hivi hivi. Tutawafungulia mashtaka wale askari kwa majina waliompiga yule mwanamke na kumfanyia assault.